Nikaribishe kwenye Love Life Academy. Leo tunataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari yako ya maisha ya mahusiano. Na huenda upo kwenye mahusiano ambayo yamevunjika, ni dada, ni kaka, au upo kwenye ndoa ambayo imevunjika na haujui ufanyeje. Ulikuwa na mtu ambaye mlikuwa mnaaminiana na mlikuwa mmefika level nzuri tu ya kutaka kuingia kwenye ndoa, lakini ghafla ile ndoa haikuwezekana. Au ulikuwa kwenye ndoa mara ghafla ile ndoa ikashindikana, na ukiangalia kwamba mlikuwa mnaelekea sehemu nzuri na mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini ghafla hali ikawa ndivyo sivyo. Sasa ni nini inamaanisha na hatua gani zifanyike? Iko hivi, mtu yeyote aliyekuacha na ni ex wako, kuna mambo ya msingi lazima uyazingatie. Anayekuacha kwa dharau au hataki tena mahusiano na wewe, au anasema nina mtu mwingine, au akaanza kukupuuza na kuanza kukuona haufai. Unapotokea yuko hivyo, iwe ni mwanandoa au ni mchumba, cha kwanza kabisa ni kumwachia uhuru kwenye yale maamuzi ambaye aliamua yeye, kwa sababu kila mwanadamu huwa ana sehemu kwenye ubongo wake unaohitaji kufanya maamuzi yake binafsi, na sehemu hiyo anapokuwa amefanya maamuzi asisumbuliwe, baadaye anaanza kuyatafakari yale maamuzi. Lakini anapokuwa ametoa maamuzi akaanza kusumbuliwa, ina maana anaanza kujiona yuko sawa na yale maamuzi aliyoyatoa ni sahihi. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anakuwa amekuacha, unapoanza kama kuforce juu yake, hii inaonyesha kwamba maamuzi aliyoyachukua ni sawa, na muda mwingine atazidisha kukukomoa na kukuona haufai kwa sababu umelilia kile kitu alichokifanya au kile kitu alichokifanya kimekugusa. Lakini usipomfuatilia, usipomlazimisha, usipombembeleza, ina maana kile kitu alichokichukua ataanza kujiuliza mara mbili mbili. Kama huyu nimemkataa, nimemdharau, nimemdhalilisha, kwa nini hajaonekana kustuka juu ya kile kitu nilichokifanya? Kwa akionekana au ukionekana kutostuka, ina maana kile kitu kitaanza kumpa maswali, kumuumiza na kuhisi kama amepoteza kitu cha thamani kwenye maisha yake. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya haraka sana ni kuwa tayari kumrudia Mungu na kumwambia Mungu kama ulikosea, kuna vitu ulifanya kwenye uchumba ambavyo havikuwa sahihi, labda ulifanya zinaa, labda ulifanya vitu ambavyo si vizuri, unatakiwa umrudie Mungu. Au ulimuona mpenzi ni bora kuliko Mungu, ni wakati wako wa kumrudia Mungu. Au mwanandoa ulikuwa unamwamini zaidi ya Mungu na ukampa nafasi ya Mungu, basi ni wakati wako wa kurudisha moyo wako kwa Mungu wako na kusema, Mungu nisamehe kwa sababu nilifanya hichi, nilimuona mwanadamu huyu zaidi yako, kwa hiyo nikapoteza utukufu wako. Kwa sababu wengi, asilimia kubwa, tunapotenda dhambi au tunapofanya vitu visivyompendeza Mungu kwa sababu tumempata mtu fulani, basi yule mtu anapokuwa amefanya vitu vya kutuweka mbali na Mungu au tumefanya vitu vya kutuweka mbali na Mungu, Mungu anaweza kumtumia yule mtu kuwa ni mwiba wa maisha yako, ili uweze kutawala mahusiano yote, hata kama upate mwenzi au upate mchumba. Hao wanatakiwa wasiwe na sauti na wasipewe nafasi ya Mungu wale wanadamu. Maana ukiwapa nafasi ya Mungu, basi utakuwa umejichimbia kaburi lako mwenyewe, kwani wale Mungu atakuwa na wivu na kuwafanya wageuke ni mwiba juu ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya unapokuwa umeachwa, umetelekezwa, umepuuzwa, ni mwanandoa au ni mchumba, ni kumsamehe yule mtu na kumwachilia na kuhakikisha haumfuatilii tena. Watu wengi duniani, hususan tunapokuwa tumeachwa na wachumba wetu au na wanandoa wetu, tumekuwa ni wepesi sana kuanza kuwa ni polisi, kuwa ni migambo, lakini pia kuchukua hatua muda mwingine ya kwenda kwao kwa lazima, labda kwenye nyumba zao, labda kwa wazazi wao, labda kwa ndugu zao na watu wao wa karibu, ili kama kuwashtaki au kama kwenda kupata haki zetu. Lakini hicho chote hakitokusaidia kwa sababu haki hauwezi ukaipata kwa kulazimisha mtu ambaye hajawa tayari au kwa kwenda kumshtaki kwa ndugu. Na ukienda kumshtaki kwa ndugu, ina maana moja kwa moja umeshajiweka mbali zaidi, kwa sababu hakuna binadamu yeyote anahitaji kushtakiwa na hakuna binadamu yeyote huwa anahitaji kushindwa. Kila mwanadamu huwa anahitaji ashinde. Kila mwanadamu huwa anahitaji aonekane yeye ni bora zaidi ya. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuachilia uhuru 100% kwa wale watu na kuwasamehe kabisa. Lakini cha nne ufanye nini? Cha nne unachotakiwa kufanya ili uzidi kumchanganya, hakikisha unajipendezesha. Hicho kitu kitakusaidia kwenye process nzima ya kutaka kupata matokeo. Kujipendezesha nini? Ni kufanya kitu ambacho kitaweza kumfanya ajutie yale maamuzi aliyoyachukua. Kujipendezesha ni nini? Ni pale ambapo uko tayari kubadilisha mfumo wa maisha yako ili kusudi nini? Unapobadilisha mfumo wa maisha yako, ina maana kunamfanya kwamba yule mtu kile alichokifanya aone kama amepoteza kitu cha thamani. Kwa sababu binadamu huwa anahisi hasara anapopoteza kitu kizuri, lakini anapata faida pale anapopoteza kitu kibaya. Sababu kipindi anataka kukupoteza, aliona kama wewe haufai, aliona kama huna thamani, aliona kama wewe si lolote kwenye maisha yake kwa muda huo. Sasa mentality anayokuwa nayo kwa kipindi hicho inakuwa inaona kwamba wewe hufai, huna thamani, hauna chochote kwenye maisha yake. Lakini anapokuwa amekuacha, alafu akagundua hujaonesha shobo yoyote kwenye maisha yake na unazidi kupendeza kupita kawaida, na maana hiyo itampa notice kwamba oh my God, nimepoteza kitu ambacho sasa kinaenda sehemu nyingine, nimepoteza kitu ambacho sasa kilikuwa ni kizuri, hakina pressure juu yangu, nimepoteza kitu sasa ambacho ni cha thamani sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hali hiyo itamcondition na kumfanya sasa aanze kupambania, aanze kustruggle ya juu ya kupata kile kitu kilichopotea. Na hapo ndipo utashangaa anaanza kukufuatilia. Lakini kitu cha sita ni nini ufanye ambacho pia kitamchanganya na kumfanya ateseke na kukurudia? Ni kuhakikisha usimlilie, usimbembeleze, usitumie ndugu jamaa marafiki. Unachotakiwa ni kumwachia uhuru 100% kwa maamuzi aliyoyachukua, lakini pia na wewe kwa kuweka deadline, kusema kwamba haya mahusiano ni kweli yalikuwa ni mazuri kama ni ya uchumba, lakini sasa naachia distance labda ya mwezi, miezi miwili. Nikiona huyu mtu haeleweki kwa hichi kipindi nitakuwa napona kabisa, namweka kwenye no contact period, alafu baadaye nakuja kupona, nakuja kupata mtu aliye sahihi kwenye maisha yake. Sasa kuweza kumweka mbali na kuzidi kupima kama ni mtu sahihi, hilo tu halitoshi. Lazima uchunguze, je, huyu mtu anafaa kwa ndoa? Huyu mtu ana kila sifa ya mwanandoa? Je, kama ana sifa ya mwanandoa, kwa nini ameanza kunidhalilisha? Kama ana sifa ya mwanandoa, kwa nini leo ananifanyia hivi? Kuna mambo kwenye maisha lazima uyajue. Unapokuwa umemshikilia mtu fulani abaki kwenye maisha yako, issue si kumshikilia au issue si kutaka kuja kuwa naye. Issue ni kuangalia, je, ni mtu sahihi ambaye ataweza kukuthamini, ataweza kukupa furaha na amani, ataweza kuwa na wewe. Usikimbilie kwamba kwa sababu alikusaidia au anakusaidia au kwa sababu umemzoea. Hicho sio kigezo cha kupata mtu sahihi kwenye maisha yako. Sababu unapokosea kuolewa au unapokosea kuoa, Baadaye itakuwepo kilio na kusaga meno. Ndio maana wanakwambia bora kosea vyote, lakini usikosee kuoa au kuolewa. Lakini kama ni mwanandoa, lazima uwe tayari kumwachia uhuru kwa muda fulani na kuwa tayari kusikilizia, kwa sababu kihalisia ndoa si kitu cha kuvunjika. Lakini ukiwa umefanya haya niliyokuambia au ukatutafuta kwa ajili ya ushauri zaidi, kwa sababu kuna vitabu vingi ambavyo vinakusaidia kuweza kumrudisha ex wako au mwenzi wako mlioachana, kama mmetengana au kama mpo mbali. Na vitabu vipo kibao sana ambavyo vimewasaidia mamilioni ya watu. Lakini pia nitakupa ushauri kulingana na hali yako na situation inayoendelea, kwa sababu unapokuwa naelezea hapa, ina maana situation zinaweza zitofautiane, kwamba hapa naeleza 1 2 3, lakini hali yako iwe na kauli tofauti tofauti na watu tofauti tofauti wanatofautiana kulingana na tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo tutakusaidia. Tuna vitabu vingi zaidi ya vitabu 100 sasa, lakini pia tuna ushauri na tutaweza kukusaidia na kukuongoza katika njia ambayo itakupa matokeo. Mimi naamini kwa sababu wengi ambao wananitafuta, wengi nao washauri, zaidi ya 90% wanapata matokeo, wanarudisha ex zao, wanaponya maumivu, wanarudisha ndoa zao, uchumba ule uliokuwa serious unaweza kuendelea na watu wale wakaoana. Lakini pia wengi wanapona maumivu ya mapenzi, wengi wanajua kweli na kuishi maisha ya furaha, wengi wamekuwa ni wenye furaha na amani kwenye maisha yao ya mahusiano. Wewe unasubiri, rafiki yangu, unasubiri nini? Mungu ametupa neema tukusaidie. Na mimi na uhakika bila kujali una dini gani, ni Muislamu, ni Mkristo, ni Mbudha, ni Mwanglikana, ni mtu yeyote tu yule, ilimradi uwe na dini usiwe na dini, tutakusaidia na utapata matokeo 100%. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.